Wakazi wa eneo la Msumi Darajani katika wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba, kata ya Mbezi, wana kilio kikubwa cha ukosefu wa huduma ya maji safi na salama, ambapo kwa sasa wanatumia maji ya visima walivyochimba wenyewe mtoni kwa kunywa, kupikia na matumizi mengine ya kibinadamu, hali inayohatarisha usalama wa afya zao. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wameisihi serikali kuwapelekea maji ili waondokane na adha hiyo inawasababishia kupata magonjwa ya tumbo, na kuongeza kuwa licha ya kupata maji hayo ya visima, lakini nayo hayawatoshi, kwani wengi wao huamka saa 10 usiku na wengine kukesha visimani wakisubiria maji na kuambulia ndoo chache.
Hatuna bomba, hatuna kisima cha maji, hala hatuna jambo lolote linalokutumika hapa. Haya maji tunakunywa na bondeni hapa, watoto wangu ndio tunaokunywa sisi, lakini nakunywa kwa shida. Maji hatuna maji ya kunywa, hatuna kisima hapa cha kudumu, hatuna mabomba hapa ya kutumia sisi, hamna.
Ndio kama hivi mchana jua kali na watoto wadogo kama hivi, tunakuja visimani tunalindia kuanzia yani asubuhi mpaka muda mwingine unaweza ukaweka foleni ukakaa mpaka jioni hujapata maji. Na kwa sisi wenye watoto wadogo yani tunateseka kweli.
Ni mabomba tu wanakuambia tutakuja kuandikisha, tutakuja kuandikisha. Wanatuma watu wanakuja wanatuandikisha, maji hayafiki. Na sisi tunaenda kungoja kama wananchi. Tunaenda kutumia maji haya foleni tunawahi saa 11 hapo umeweka foleni mpaka saa 6. Yaani atakayewahi kama ana ndoo zake 10 utamsubiri achote uchote wewe. Kama ana ndoo moja utasubiria. Yaani wewe amka saa 11 lakini ukimkuta mtu ana ndoo 10 utamsubiria mpaka akenge zake 10 na upate zako 2 hivyo hivyo. Tunaomba serikali tusaidie.
Tuendelee na Kurasa. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umesema bado kuna changamoto ya ukusanyaji wa damu, jambo linalosababisha kushindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa damu kwa 100%. Meneja wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Pandaeli Sifueli amesema mpaka sasa ukusanyaji wa damu ni 75% tu, huku hospitali ya Taifa ya Muhimbili ikitumia chupa 100 za damu kwa siku.
Kwa Tanzania tunahitaji kuwa na angalau 1% ya Tanzania wachangie damu. Lakini kwa hizo hospitali zetu kubwa, kwa mfano nikitolea hospitali kubwa kama ya Muhimbili, wao matumizi yao ya damu kwa siku ni chupa kuanzia 100 mpaka 120, ambayo ni hospitali kubwa hapa nchini, na hiyo moja. Lakini zipo hospitali nyingi, kwa mfano hizi za mikoa zenyewe zinatumia chupa 20 mpaka 40 kwa siku moja. Kwa hiyo utakuta bado tuna uhitaji mkubwa wa damu. Ndio maana na tunataka damu ichangiwe kwa awamu mbalimbali, kwa sababu damu haikai muda mrefu. Damu inakaa siku 35 tu. Baada ya hapo inatakiwa iwe imeshatumika. Ndio maana unakuta uhamasishaji wa kuchangisha damu ni zoezi ambalo linatakiwa liwe endelevu.
Sisi Mpango wa Taifa wa Damu Salama tumeweka sifa kidogo ambazo zitakiwa watu wawe nazo ili waweze kujiunga na hizo klabu za wachangiaji damu. Sifa ya kwanza tunaangalia umri. Umri lazima kwanza awe na miaka 18 mpaka 65. Lakini pia awe ili ajiunge na klabu awe angalau basi amechangia damu mara mbili kwa kipindi cha maisha yake, angalau mara mbili. Lakini pia si tu kuchangia, lakini atakapojiunga na ile klabu basi aahidi kuwa ataendelea kuwa ni mchangiaji wa damu wa mara kwa mara. Na huyu mtu katika klabu pia ajikomiti kwamba mimi ni mwana klabu, lakini basi angalau katika kila mwaka nitakuwa mimi nahamasisha wenzangu wawili katika kila mwaka ili wajiunge na klabu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Urasimishaji makazi katika mtaa wa Vituka manispaa ya Temeke kumetajwa kusaidia kupunguza migogoro ya ardhi ambayo hapo awali ilikuwa ni tatizo kubwa katika mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka akizungumza na Kurasa, Waziri Athumani amesema kuwa kwa sasa mtaa wake umeongezeka thamani kutokana na makazi yake kupimwa na wananchi kupewa hati za kumiliki ardhi.
Kulikuwa na migogoro mingi ya ardhi. Kila siku mwenyekiti wa serikali ya mtaa siku ya Jumanne na Alhamisi unakuwa unashughulikia hiyo migogoro midogo midogo kuitatua, lakini toka tumepima kwa sasa hivi watu wamepandiwa mawe, watu wanaenda kwenye prosesi za hati, migogoro imepungua sana. Hakuna ile hali kwamba umeingia eneo langu, umeingia. Kwa hiyo upimaji huu umesaidia hata kupunguza migogoro ya ardhi ndani ya mtaa wa Vituka. Wito kwa Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kupiga kazi kama kauli mbiu inayosema kazi iendelee, asikatishwe moyo na watu.